Paula binti P Funk Majani amechachuka kweli mara baada ya kupigwa tukio zito na chui Rayvanny, mwanaume ambaye watu wengi of course walimpa onyo sana Paula, wakamwambia watch out kwa sababu tunawafahamu hawa celebrity. Bana, Paula alikuwa kama mgeni hivi kwenye industry ile kuto kuwajua wanaume vizuri, hawa wanaume ambao tunaitwa vinyonga sisi kina fulani bana, hali si poa kwa upande wa Paula. Watu wanasema maadili mmong'onyoko. Hiki ndio kipindi ambacho kinanikumbusha nyuma kidogo maisha ya Paula alivyokuwa before hajawa na Rayvanny. Yaani ni kama Ray alimtuliza hivi. Sasa unafahamu pia Paula ameitoa taarifa bana kwamba Rayvanny mimi ukiniacha tu ni mwendo wa kujinyonga, lakini hatujaona hiyo kitu bana. Huyu hapa ni Mr. Kivunjo anasema huyu mtoto kwa mimi muonavyo mimi hana mvuto wa kimahaba, sema tu au anakosea. Hatari sana. Kwenye hii video ambayo imepostiwa na Juma Lokole ambapo inamhusu binti Paula akiwa anajaribu kidogo kuonyesha uwezo wake mzuri wa Mwenyezi Mungu alivyompa, namna ambavyo anaweza kutumia mwili wake vizuri kwenye kucheza mziki, viuno na vitu kama hivyo. Hapo ndio kuna jumbe nyingi sana ambazo zimetumwa na Watanzania wengi, lakini wengi wanamlaumu mama yake mzazi kwa maana ya kwamba sasa Paula baada ya kuona Rayvanny amerudi kwa Fayma ameanza kuleta vitu vyake vya zamani vile. Kwenye hiyo video nitakuelezea vitu vingi of course, siwaze sana. Taya Sashi bana, yeye anasema yeye mwenyewe anajichubua mama yake picha, manake anasema mama yake picha zao za zamani weusi ti. Sasa usijiulize kwa nini huyu mtazamaji kaandika hivi, ni kwa ujumbe ambao Lokole Juma ameupenyeza kupitia Instagram account yake. Ameandika wenyewe sisi hatuna shida na hatuna muda wa kujichubua, kwa maana alikuwa anamsifia Paula kwamba ana rangi nzuri sana, akisahau pia kwamba Fayma pia ni moja kati ya wanawake ambao wana rangi nzuri nzuri sana. In short bana, Rayvanny kwenye mambo ya turangi rangi haya bro, amekuwa vizuri sana bana. Chagua watoto ni weupe weupe tu, hivi vyeusi sijui unataka vilie wapi bro. Juma Lokole anasema mtoto mteke hatumii mkorogo kabisa huyu. Watu wakasema kwa maana unamaanisha Paula anatumia mkorogo, si ndivyo Juma eh? Winnie 257 anasema nikisema hii familia huipendi, yani Kajala angekuwa na akili angekaa mbali na wewe Juma. Umeposti hii video ukijua kabisa unamzalilisha, ila yenyewe unaona sawa tu, haki tena Kajala kichwa hakuna. Kwa maana ya kwamba kwenye hii video aliyoposti Juma Lokole, Paula anakata kata viuno. Juma Lokole alitakiwa asiposti kwa sababu hata hivyo viuno watu wanasema hatujavipenda na kweli havipo. Janet Jackson anasema angefanya haya mapema forever, asingerudi kwa forever mwenzie. Dada pole, ingia Akudo no way out. Yanda aingia Akudo impact. Wewe jamaa unamchukia hivyo Paula kweli, akawa dancer. Utonga pepeta huko. Amrili Jaraina anasema kwani huyu mtoto analelewa na mama au mbuzi? Mimi huwa sielewi. Hivi kuna mtoto yoyote wa star, mtoto wa kike mwenye tabia hata zinazokaribia tu na huyu? Anasema ni kwamba tu ni nunda kashindikana, au kuna nazi hana inabidi atafutwe mchungaji wa kumwombea, maana sijui kama ana ubongo. Acha tu na achana tu na akili. Bana Paula kachafua hali ya hewa huko wabongo hawamwachi kabisa, wanasema analelewa na nani huyu? Gopa sana mbongo akikuuliza hivyo analelewa na nani? Huyu dada bana kauliza analelewa na watu ama mbuzi? Sasa Paula ndo inabidi aje atujibu bana, analelewa na kina nani? Kwa sababu ya hii video ambayo ameiposti na video zingine ambazo amekuwa akiziposti. Mimi nakumbuka Kajala Masanja alisema yeye ni moja kati ya kina mama ambao ni wakali sana, hasa linapokuja suala la mtoto wake kufanya ujinga, lakini kuna baadhi ya watu walikuja juu bana wakisema wewe Kajala leo tulishe matango pori bwana. Unaona ukali gani mnafanya ujinga pamoja na mwanao? Bana, ukiniuliza wa ujinga ni upi mimi siujui, ila naona watu wanalalamikia tu hivyo. Basi bana, sidhani kama nina sababu ya kuendelea kupita na jumbe za Watanzania kwa sababu wengi wamekasirishwa mno. Watu wana makasiriko bana. Toa ushauri alafu uzingatie. Wekuweza kweli. Video clip ambayo imepostiwa kwenye Instagram ya Juma Lokole ni ya Paula ambayo anaonyesha namna ambavyo anaweza akatwerk. Sasa hiyo mbuno ni ngumu kinoma, watu wanasema, sio mimi. Hata anasema da, kuna viuno afu kuna vitu vinahitaji kidogo kupewa grease kwenye hii video, lakini lengo la Fahyvanny pia, lengo la Paula da Fayma tena.
Ilikuwa ni kuonyesha wabongo uwezo wake wa kutwerk, namna ambavyo anaweza akakizungusha kiuno. Hasa hiyo kiuno, watu wanasema mbona haijazunguka, alafu unajiforce hivyo, hujavunjika. Bana, hebu niandikie na wewe pia ujumbe wako, mimi nijue kile ambacho unakiwaza. Alafu mimi na sign out bila hapo mpaka baadaye tuendelee pia kubonga hapa hapa Hot Chamber. Dakika ni 3 from now mimi narudi, alafu tuendelee kuzungumza pamoja hiyo kitu. See you.